Ambapo pombe zilizopita muda wake wa matumizi zilinaswa. Washukiwa 26 waliokamatwa wamefungiwa katika vituo vya polisi vilivyo kwenye barabara ya Jogoo wakisubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumatano. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Japo kumekuwa na ongezeko la wageni katika sehemu kadhaa ukanda wa pwani ya Kenya kwa ajili ya shamra shamra za sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, wafanyabiashara wadogo wadogo na Wakenya kwa ujumla katika pwani ya Kenya wanasema kwamba mwaka wa 2023 ndio mwaka ambao umekuwa mgumu zaidi kiuchumi. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Salim Ngala ni muuzaji wa rejareja wa nguo na zaidi utamkuta soko la Marikiti, soko la kale zaidi nchini Kenya. Japo hapa kuna umati mkubwa wa wateja waliomzingira, wengi wapo kula kwa macho tu, kwani pindi wengi wao wanapobaini bei ndipo wanapokata tamaa.
Uchumi kidogo ulikuwa mzuri, lakini sasa hii alipoingia huyu jamaa anasema hasela, alitusaidia sisi kama mahasela, lakini sasa sisi mahasela ndo tunaumia, kwa sababu tukiangalia pale petrol station mafuta imekaa more than 6 months haijashuka 200. So ndio maana hata unaona Christmas mali tuko nayo mingi, tuna expect customer wawe wengi, lakini tunawauzia ni kidogo.
Anasema kwamba amelazimika kuongeza bei ya bidhaa kukidhi gharama zingine.
Bei ya bidhaa imebidi tuongeze maradufu, kwa sababu kwa maduka tunapewa kidogo bei ya juu. Zamani ilikuwa tunapewa bei ya chini, tunatafuta 50, 100, lakini sasa hivi tunapewa kama ni kiatu nilikuwa nikipewa na 250. Sasa hii kiatu napewa na 300. Natakikana niuze 350 kwa sababu nitafute ile 50 ama 320 kwingine.
Wanunuzi wengi wanasema bei za sasa zimekuwa ghali mno. Wanaongeza kuwa japo mwaka 2022 ulikuwa mgumu kiuchumi, mwaka 2023 umekuwa mgumu zaidi.
Sasa shida tu ni uchumi vile imekuwa. Kawaida tunanunua vitu kwa bei nafuu, lakini saa hii imekuwa ni ngumu sana. Vitu ni bei ghali, ukibagain pia wanabiashara wanaona vibaya. Sasa hali imekuwa ni ngumu, lakini tunapambana hivyo hivyo.
Mwezi wa Disemba huwa wa shamra shamra, ambapo wauzaji Wakristu ama Waislamu hupata faida maridhawa, ila kwa sasa kilio nao kimewakuta.
Mwaka huu vimekuwa viko juu sana, kwa sababu nazi kama ni shilingi 100, mtu atataka nazi mbili itakuwa shilingi 200, ambako anataka kufanya pengine labda vichungu viwili ama vichungu vitatu, vote vitamtumia nazi. Sasa inakuwa ni gharama iko juu.
Na biashara kama tunavyosema mwanzo, sivyo tulivyotarajia vile zilikuweko. Biashara bado iko baridi kulingana na hali ya uchumi vile iko nchini Kenya.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.